Polisi mkoani Mbeya tunamshikilia Bwana MOHAMED HAMIS ALLY, huyu ana miaka 44, mkazi wa Soweto hapa jiji la Mbeya, kwa tuhuma za wizi wa fedha taslim shilingi milioni 26,800,000 kutoka kwa mwajiri wake kampuni ya Farmers Centre. Ni kwamba tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 8:16 mchana huko maeneo ya Mafiati katika kituo cha mafuta cha Infinity hapa kwenye huu mji wa Mbeya, mtuhumiwa MOHAMED HAMIS ALLY mkazi wa Soweto akiwa kazini alikabidhiwa fedha shilingi milioni 26,800,000 kwa ajili ya kwenda kuzipeleka benki na akapewa akiwa na dereva wake. Baada ya dereva kumfikisha benki na kuondoka, mtuhumiwa aliondoka na fedha hizo ambazo alitakiwa kuziweka benki kama alivyoelekezwa na mwajiri wake na kutokomea kusikojulikana. Jeshi la polisi tulipokea taarifa za wizi wa fedha hizo milioni 26,800,000, tukaanza ufuatiliaji na timu ya makachero wa mkoa wa Mbeya waliondoka wakafanikiwa kumtia nguvuni mtuhumiwa. Katika mahojiano alieleza kuwa fedha hizo amezificha nyumbani kwake hapa Mbeya. Tulienda tukamkamatia Dar es Salaam, na alipokuja akaenda akatuonyesha, tukapata fedha taslim shilingi milioni 20 zikiwa katika mabunda manne. Tunatoa wito kwa jamii kuacha tamaa ya kujipatia fedha kwa njia isiyokuwa halali. Yaani watu wafanye kazi za kujipatia kipato halali. Huu wizi mdogo mdogo wa kiajabu ajabu, mimi naomba tuachane nao. Lakini tuwasii watu watafute kazi ya kufanya kipato halali. Lakini pia nitoe rai kwa wafanyabiashara, tuwe makini tunapowakabidhi hawa watu ambao hatuna uhakika fedha, kitu kama fedha. Watu wengi wamekuwa sio waaminifu. Uwe na uhakika na mtu unayemkabidhi fedha, uwe unajua na anakotoka pia. Kuna watu wengine pia tunaendelea kuwafuatilia, nao waliiba fedha za pembejeo hapa mjini Mbeya.
Mimi na kwa jina naitwa Ali Rashid, ni meneja wa Farmers Centre. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunalipongeza jeshi la polisi kwa hatua hiyo walofikia. Tunatoa pongezi kubwa sana kwa sisi kampuni. Kwa sisi tu tumekuja hapa kwa ajili ya kulipongeza jeshi la polisi na tunalishukuru sana kwa kazi nzuri wanaoifanya.
Na mahakama sio akasema
Tumejifunza mambo mengi kwa tumejifunza nani pakubwa, sasa tutachukua tahadhari kubwa sasa. Tutakuja hata polisi kupata wanasema escort, kama kuna escort au kupata ushauri wao watu jinsi gani ya kupeleka.